We Shida. Shida. Njoo huku bwana, unafanya nini huko sasa?
Aje wapi? Aje wapi? Wewe unamwona mtu anabwatuka kiasi kile jamani? Hivi wewe upendi amani eh? He, huyu vipi?
Dada, tunafanyaje sasa?
Mimi hata sijui chochote. Eh? Mwanangu nimemwacha na majirani tu. Hivi hii nyumba ni lini itaisha majanga?
Dadangu, mimi naona aibu sana saa nyingine kukupigia simu, lakini kutokana na matatizo yanayoendelea na kuwa sina namna, inabidi tu nikupigie dada.
Aibu unaiona kunipigia simu tu. Hayo machafu yako unayofanya mule ndani, uyaoni? Ah.
Jamani. Kwani kuna kitu gani kinaendelea?
Mdogo wako anafanya machafu mule ndani. Mule mule ndani, yeye namwamini. Yaani nashukuru Mungu baba vile hayupo.
Bwana mdogo. Yaani unajisevia tu mle ndani eh?
Sasa hapo kinachokufurahisha hapo ni nini wewe? Sasa hapo unafurahi nini?
Nimesikia tu nyinyi mkizungumza.
Ukirudia tena nitakuacha wewe na familia yako. Nakwambia kabisa.
Wewe hauna haja ya kuondoka. Wewe hapa kama mama.
Wewe lini ulikuwa baba? Sina kuuliza.
Nyie ndo wazazi wa Bilali na Nasoro, Kobisi Kibukulo Jolijo.
Huyo hapa ndo babake Nasoro. Na huyo Jolijo mamake na babake wameenda dukani kununua maji. Kama kuna maelezo yoyote basi naomba nipe kwa sababu sisi wote ni wamoja tu.
We Shida. Hebu achana na hiyo simu bana, njoo huku. Muda wote tu mashughuli shughuli tu. Ah. Njoo.
Afande, dhamana ikoje?
Unajua hii ni kesi ni kubwa sana. Hawa amekutwa na mali ya wizi.
Tunaomba tusaidie afande tafadhali.
Kaongeeni na Mchina.
Huyo mchana mwenyewe yuko wapi?
Tena mbaya zaidi, kijana wenu mmoja amekutwa na vipisi vya banki.
Mungu wangu. Mama yangu we. Ah.
Hapo yani mimi ndio ninapoondoka hapo.
Sasa Chipu, unakwenda wapi?
Kobisi, hivi unanielewa? Mwanangu mimi nimemwacha na majirani. Eh? Yaani mimi niache kumfuata mwanangu, niwafatisheni nyewe mliolea watoto wenu vibaya? Haiwezekani Kobisi. Naombeni malizeni nyinyi wenyewe.